Walivyocheza na ukiangalia aina ya wachezaji, bado Stand imekuwa ni timu ambayo msimu huu haikuanza vizuri. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba imekuwa na matatizo katika safu ya ulinzi, kiungo, hata ushambuliaji. Kwa hiyo ushambuliaji imekuwa butu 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 kweli kweli.
Ladi Asante Kwasi anamwekea pembeni Nicolas Gyan. Gyan anamwacha mlinzi yule. Gyan anaweka vipasi, weka ndani kule, cheza kwa kipa imetoka. Asante Kwasi! Asante Kwasi anakutana na mpira mmoja mororo. Mpira mororo. Anaandika bao kwa Wekundu wa Msimbazi na ni bao la pili kwake akicheza Simba la Vodacom Premier League, lakini goli la saba katika msimu huu. Angalia Nicolas Gyan, goalkeeper akacheza makaka, ila ni easy finish.
Ni umaliziaji mzuri kwa sababu kwa jinsi walivyocheza Simba, unaona Jani anaondoka na mpira pembeni, anaingiza pasi ya V, na kilichofanyika kwamba mlinda mlango wa Stand aliupoza ule mpira badala ya kukamata. Alipoupoza, kilichomfanya Kwasi akaenda akavunja mtego wa kuotea na Simba kwa ameandika. Kwa hiyo ukitazama unaweza ukadhani kwamba ni offside, lakini kilichofanyika Kwasi amekwenda akaua mtego kwa sababu ametoka nyuma na kwenda kumalizia mpira ambao mlinda mlango alikuwa ameucheza wa timu ya Stand. Simba wanaandika bao.
Asante Kwasi, dakika ya 6 ana change scoreboard 1 kwa Wekundu wa Msimbazi Simba, 0 kwa Stand United. Ni miongoni mwa walinzi ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika timu zote ambazo wamecheza ndani ya ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. James Kotei, Shomari Kapombe anaweka, inafika. Kichwa anafanya turn nzuri, bado anao yeye. Mzamiru Yasin anaweka pasi njiani, Shomari Kapombe sasa. Kapombe anaweka Mavugo! King Lodi Mavugo hatimaye amefunga kitu usichokifahamu. Lodi Mavugo kwa mara ya mwisho kufunga ilikuwa dhidi ya Stand United Oktoba mosi 2017, uwanja wa Kambarage, Simba akishinda magoli 2-1. Imepita miezi 4 bila kufunga ndani ya VPL. Lodi Mavugo anafanywa kazi nzuri sana, anakutana na mpira na anaweka kambani. Hatimaye amerejea katika njia za kufunga. Pengine ni swali ambalo litahitaji subira katika mechi zijazo. Lodi Mavugo,
Ni bao zuri, Mavugo anapasia nyavu. Unaona jinsi ambavyo mpira unapigwa kutoka wingi ya kulia, walinzi wa timu ya Stand wanafanya makosa, wote wanakwenda upande mmoja wa kushoto na wanaacha lango kiasi kwamba Mavugo anabaki yeye na mlinda mlango katika ambapo nafasi nzuri, na anausogeza tu mpira kujaza ndani ya wavu na kuiandikia Simba bao la pili katika mchezo huu.
oh.
Kisha waje huko, alafu Simba anachofanya zile mipira mirefu ya haraka kama counter attack.
Amewekewa pasi nzuri sana ile, inaingizwa ndani, weka ndani kule, maridadi mno, anaweka bao kimiani. Kijana yule Tariq Seif anakutana na cross moja bomba sana, chocolate cross, anaweka kichwa kikali mithili ya mshale. Aisha angeona tu cheche pengine. Hebu tazama movie hii, alifanya kitu kizuri maridadi sana, pasi moja ya maana mno, kichwa kile kipa ameambulia kuona tu nyavu zinatikisika, 1 kwa Stendi, 2 kwa Simba.
Bao zuri wanapata Stand United, chama la wana vijana kutoka Shinyanga. Pasi kama zile, eneo kama lile, kiufundi inaelezwa inakuwa ni ngumu sana walinzi kuwa makini kuokoa. Pasi ya kisigino, gonga ya kwanza, ya pili, cross inapigwa, inamaliziwa, inakuwa ni vigumu, ni vigumu. Kwa hiyo mbinu aliyotumia Stand United ilikuwa ni mbinu sahihi kwa wakati sahihi katika eneo sahihi na kupata bao si kitu cha ajabu. Kwa hiyo Stand United wamefanya vizuri, ni bao zuri, mbinu nzuri waliotumia kuandika bao kwa wakati huu.
Tariq Seif amefanya kitu kizuri, cheza kwa maridadi sana, kichwa kile.
Aishi Manula hakuwa na nafasi kabisa.
Ni ngumu Mpenja pasi za visigino. Mkiruhusu walinzi katika eneo la 18 kuanzia 20, 18 mpaka 6, mkiruhusu pasi ya kisigino mtakuwa mmefanya kosa. Msiruhusu pasi ya kisigino. Kiufundi haishauriwi kuacha pasi ya kisigino katika eneo lile. Opponent akifanya pasi ya kisigino kwenu inakuwa inawapa shida namna ya kuifuta.
Wacha tuendelee, wajaribu kwenda sasa. Chama la wana Ndikumana anaweka pembeni kule kwa Miraji, pasi nyingine nzuri sana, good chance kwa Stand United, anaingia cheza vizuri sana ile. James Kotei pale ndo shujaa,
Ni uokozi mzuri aliofanya, vinginevyo ilikuwa tayari wanatengeneza nafasi kwa upande wa Stand United, kwa sababu tayari walishakaribia ndani ya sita ile. Walikuwa wanakaribia sita, kwa hiyo angeacha tu ilikuwa ni madhara kwa upande wa Simba. Kwa amefanya vizuri Kotei kutoa ule mpira na kwa kona.
inawekwa kona kule, cheza golikipa mbili, what a goal! Stand United wanaandika bao la pili kupitia kwa mlinzi yule ambaye amejaza kona moja kwa moja, Chisend Matias. Simba anajua hapa, hii ni kona ya kigaidi, hili ni pigo la kigaidi. Chisend Matias anapongezwa na Athumani Bilali Bilo Bilongo. Tazama scoreboard ilivyonona, 2-2, magoli manne yanafungwa ndani ya dakika 41. Huu ni mshtuko kwa Simba. Hiki ndo kilichotokea kule Mwadui wakitoka 2-2. Aishi Manula si mara ya kwanza kufungwa magoli kama haya, aliwahi kufungwa na Africa Lyon kwa namna ile ile, lakini inatokea upande wa kulia. Oh!
Ni moja ya bao zuri kabisa wanapata Stand United. Mpira wa kona unapigwa, Shomari Kapombe anakaa mbele ya mlinda mlango Aishi Manula anamziba nafasi usoni. Kile ndicho ambacho pia kwa namna moja au nyingine linakuwa kosa la kujipanga kati ya mlinda mlango na walinzi wake, namna ya kutoa maelekezo. Mlinda mlango alitakiwa kueleza. Kwa hiyo Aishi bila shaka hakujipanga vizuri na mlinzi wake Kapombe na kuipa nafasi Stand United kusawazisha.
Magolikipa wote wanaotajwa kuwa bora ndani ya VPL.
Kila timu ikihitaji kupata matokeo ya ushindi. Kwa dakika 45 hizi si za mzaha.
Mzamiru Yassin weka pasi ile, cheza golikipa, lakini pale ni umahiri wa Ali Ali mlinzi ule. Golikipa alijitosa mzima mzima na yuko chini.
Kwa jinsi ilivyokuwa, mlinda mlango Makaka alionekana kutoamini mlinzi kwa sababu nafasi iliyokuwepo pale kwenye umbali wa mita kama 20, kwa maana kwamba kulikuwa na hatari kuelekea langoni kwake. Kwa hiyo alichofanya akajitosa, lakini mlinzi Ali Ali alionyesha ufundi wake kwa kutoa mpira nje. Kwa mlinda mlango alipokwenda katika eneo lile ikawa ni kama ushahidi kuonyesha kwamba nini amekwenda kufanya, na akiwa ameanguka wakati ambapo mlinzi Ali Ali alikuwa akipambana na washambuliaji wa Simba na akijipoza na maji.
Kijana huyo ni Mzanzibari huyu Moyo,
Amekuwa akijituma sana, ni matunda ya Zanzibar.
moja kati ya walinzi wazuri kabisa ndani ya VPL. Weka pasi ile ya moto, dakika 61 ni magoli yale yale manne ya kipindi cha kwanza, mawili kwa Simba, mawili kwa Stand United, na inachezwa kona hivi sasa. Mzamiru Yassin cheza Makaki, imemtoka Gyan! Nicolas Gyan anaruka kama Cristiano Ronaldo, anapachika bao la tatu kwa Simba, na Simba hawapoi, wanasema hawapoi, wanaendelea kukata na kuchinja Simba. Anafunga bao la pili ndani ya Vodacom Premier League, Nicolas Gyan. Kona ile Makaka kaupangusa, akajikunja maridadi sana.
Weka bao kambani, 3-2.
Ni bao ambalo Simba wanapata katika kipindi cha pili. Kila kinachofanyika, makosa ya mlinda mlango waweza kusema Makaka anaruka katika eneo ambalo kulikuwa na walinzi, na ule mpira ambao anakwenda unagongwa, unadondoka karibu nje ya sita, yani karibu na umbali wa mita 7, unamkuta Nicholas Jan wa Simba anakwenda anaurudisha ndani ya wavu wa timu ya Stand United na kuandika bao la tatu kwa Simba. Lakini ni makosa ya kujipanga walinzi wa timu ya Stand, wanaruhusu bao la tatu likiwa ni bao la kona wanalopata Simba kwa wakati huu. Ulikuwa unakwenda kama kipa asingekuwa makini, tungesema mengine wakati huu.
Eric Mlilo wanasogea kwa kasi vijana wa Stand United. Chama la wana wakitafuta bao la kusawazisha kama walivyofanya kipindi cha kwanza. Wacha tuone. Anawekiwa nafasi sasa. Bigirimana! Ebo! 3-3, 3-3. Bigirimana Blaise anafanya maajabu makubwa. Anaachia bom! Bom! Simba wanaduazwa tena hapa. Vile vile ilivyotokea kipindi cha kwanza. Stand wakatoka nyuma na kufuta scoreboard ya 2-0. Kipindi cha pili wanatanguliwa.
Ni eneo ambalo baya, eneo hatari ambalo Simba amefanya makosa kuruhusu mpira unapozwa, unatulizwa na unamkuta Higima. Kwa kweli, kwa nafasi kama ile, kwa mfungaji ambaye yuko hajabanwa, yuko peke yake, ilikuwa ni lazima atengeneze nafasi na lazima apate bao. Kwa jinsi alivyokuwa amejiposition, jinsi alivyochukua mpira, ameutuliza, kuweka chini na kupiga, ni bao zuri, wanasawazisha Stand United.
Na anapewa ama anaonyeshwa kadi ya njano kwa kuvua jezi yake wakati anashangilia goli kali akiwa anachechemea, bila shaka ameumia. Hilo ni goli lake la tatu msimu huu Steve Moyo, na ndo mfungaji mwenye magoli mengi ndani ya kikosi cha Stand United. Hayo hayo matatu, Bigirimana Blaise. Huu sasa ni moto.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.